Mtazamaji wa WEMU Online TV, leo ninaye mtumishi wa Mungu unayemuona hapa, na sura yake sitaionyesha kwa sababu maalum, lakini sauti utaisikia ni ya mwanaume. Karibu
Asante sana.
ndugu yangu, maisha yanaendaje?
Maisha yanaenda vizuri, lakini kwa kiasi kingine ni magumu. Ila yote kwa yote, Mungu ametuambia tushukuru kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi ya Mungu.
Nimesikia kwamba ulioa lakini ukapitia majanga. Hili lina ukweli kiasi gani?
Mimi ni kweli nilioa. Nilioa mwanamke mmoja hivi wa Kiarabu. Yule mwanamke kwangu niliishi naye kwa muda wa miaka 7. Lakini hiyo miaka 7 ilikuwa kama niko mbinguni, lakini niko duniani.
Kama uko mbinguni lakini duniani, unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba miaka 7 niliyoishi naye ilikuwa na mema mengi, lakini machungu yalikuwepo pia, lakini machungu yalikuwa kidogo, mema ni mengi zaidi.
Ilikuwaje hapo?
Huyu mwanamke miaka 7 niliyoishi naye sikuwahi kugombana naye. Kila nilichokuwa nakihitaji nilikuwa nakipata kwa wakati. Nikifika nyumbani nakuta maji ameshaniwekea, nikitaka chakula ameshaniwekea, yani ninachotaka, mpaka ndevu nilikuwa sinyoi, ananinyoa yeye.
Ha, haiwezekani bwana.
Ndio ukweli huo.
Ehe.
Lakini sasa machungu yake aliwahi kuniambia kwamba yeye, mimi nikilala nalala huku macho yanaona. Yaani mimi nikilala na koroma, lakini macho yangu yanakuwa yanaona. Kile kitu kilinishangaza kidogo, nilishangaa na nikachukulia kama ni masiara, nikajua labda huyu amenitania. Kumbe sikujua kama lile jambo lilikuwa na ukweli kiwango fulani hivi. Sasa sijui ni Mungu tu alitaka anifanyie hivyo, maana huyu mama kumbe kila usiku wa manane alikuwa anabadilika kuwa nyoka.
Eh? Kwa nini sasa alikuwa anasema ukilala we macho yako wazi, kwamba kwa sababu umeokoka, kwa maana kwamba ni macho ya rohoni yanakuwa wazi?
Na nafikiri Mungu aliamua kunilinda kwa namna hiyo, kwa sababu ili mchawi akuzuru lazima akukute umelala. Ukiwa macho inakuwa shida kidogo.
Kwa hiyo alivyokuwa anageuka nyoka wewe ulikuwa unamuona ama?
Nimebahatika kumuona mara mbili. Mara mbili. Mara ya kwanza mwanangu aliumwa, yani aliumwa hasa
Akiwa na umri gani?
akiwa na miaka kama 2 hivi. Aliteseka, aliumwa mno. Sasa siku
Mtoto wa huyo huyo mama.
wakati ameumwa sana. Basi wazazi wake na yule mwanamke
Mke wako huyo.
wakamlaghai, wakamtoa kwangu kwa nguvu, wakampeleka kwao kwa minajili kwamba kula katibiwe. Basi akiwa kule mimi nikaenda kumuona, nikaitwa niende kumuona. Tumehangaika kutafuta dawa mpaka usiku wa saa 6. Sasa usiku wa saa 6 sisi kwetu kulala ukweni ni mwiko. Maana hiyo sehemu alipoenda ilikuwa ni ukweni. Lakini sasa nikapiga mahesabu, hiyo saa 6 usiku, sehemu yenyewe kwa miaka hiyo hii Kigogo dampo ulikuwa huwezi ukapita usiku, maana kulikuwa na vibaka wengi. Kigogo yote hii dampo Kigogo ilikuwa shida. Basi kilichotokea sasa, mke wangu akaniombea kwa mama mkwe. Mama mkwe akakubali kwamba mimi, wote wakanishawishi mimi nilale. Nilipoangalia na mimi ni usiku, nikaona kweli siwezi kutoa maisha yangu kwa ajili ya kuondoka nyumbani. Nikakubali kulala ukweni. Wakati nimelala sasa, kama kawaida, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba ulinzi wako. Nakamata majeshi ya mapepo ya aina zao kwa aina zao wa ardhini wanaopita chini, na siruhusu mchawi wa aina yoyote kuruka ili eneo ambalo mimi nimelala, maana mimi ni mtoto wako. Halafu Kwa juu nakamata kila kinachopita angani ambacho kinahusika na mapepo majini kwa aina zao, kisiruke, kisipite ili eneo lote. Nikalikamata anga, nikalifunga kwa jina la Yesu. Halafu nikaruhusu malaika watakatifu watembee sasa, wafunike lile anga. Baada ya hapo nikalala. Wakati nimelala usiku mida kama saa nane kama kasoro kasoro hivi, kama kasoro dakika 5 hivi, nilishangaa usingizi una, yani kama mtu aliyefunua ukurasa wa kitabu, nikashangaa usingizi umenikata ghafla, pap, umeisha. Sasa mimi nilikuwa na kawaida kuomba kabla, yani kisha fika huo muda usiku wa manane naamka kuomba. Nikajua ni ishara ya Roho wa Mungu ameniamsha ili niombe. Nilipoamka wakati natafakari sasa naanzaje kuomba, nikashangaa kitu kama kwenye pembe ya nyumba kuna kitu kililia. Ile sauti nilikihisia kama vitu viwili. Nilihisi kama ndege mkubwa sana wa porini, lakini hapo hapo nikahisi kama ngoma ya filimbi inayopigwa kwenye ngoma wanaita ngoma ya madogoli. Kuna filimbi huwa wanaicheza, wanaipiga kwenye hiyo ngoma. Nikahisi itakuwa ya namna hiyo, lakini sauti ikabakia naelea hivyo hivyo, nikafananisha na hivyo vitu viwili.
Hapo uko macho usingizi?
Niko macho sasa, usingizi umeshaisha.
Mhm.
Yaani Mungu sijui ni Mungu sasa alishautoa sijui nini, lakini umeshanipaa kabisa, hupo.
Saa 8 usiku hiyo.
Basi baada ya hiyo sauti kusikika kwenye pembe mahali nilipolala pembeni kidogo tu, nikashangaa yule mwanamke naye akaamka, maana alikuwa amelala karibu yangu.
Mm. Mhm.
Alipoamka ya kwanza kabisa kuangalia ilikuwa mimi, alinitazama sana. Sasa aliponitazama na mimi kwa kuwa nilikuwa macho, tukakutana naye macho ana kwa ana.
Mm. Na ni mke wako, una wasiwasi.
Ni mke wangu kabisa bila shida.
Mhm.
Basi kwa kuwa nilikuwa nimeshaomba nikaamini ili halina shida, maana hicho kitu nilikuwa sijawahi kusikia.
Mm.
Na kwa desturi mimi huwa sio mwoga, kwa kweli sio mwoga, Mungu ameniumba hivyo.
Mm.
Basi baada ya kunitazama kwa muda mrefu,
Haongei wala nini?
haongei, ananiangalia tu.
Mhm.
Basi nikaanza kuona sasa nainama, anainuka, anainama, anainuka, anainama, anainuka, anainama, anainuka.
Kitandani ama ameshuka?
Kitandani. Yaani miguu amenyosha, lakini anakuwa kama mtu anayefanya mazoezi, yale mazoezi ya yoga, anainama, anainuka, au mtu anayeswali, anainama, anainuka.
Mm.
Sasa anayeswali huwa anabadilisha, lazima abadilishe badilishe.
Mhm.
Yeye sasa kawa kama mtu anayefanya mazoezi ya kuinama, anainuka, anainama, anainuka.
Mm.
Basi sasa kadri alivyokuwa anaendelea kuinuka, anainama, anainuka, mimi nikawa nahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilipofika ya 8, nikamuona sasa naanza kubadilika kuanzia hapa kiunoni kupandisha juu anakuwa mtu, lakini kuanzia hapa kwenye miguu kwenda huku chini nyoka.
Mm. Eh?
Nyoka tena nyoka mweupe hadharani hivi.
Hadharani.
Sasa niko kwenye chumba, tuko watatu, mimi na mwanangu wa kiume.
Ana umri gani hapo mtoto?
Yule mtoto bado ni mdogo, yani bado ni mtoto anayenyonya.
Mm, ananyonya. Mm.
Maana bado yani bado yule nikachaka, halafu anaumwa.
Bado ni kachanga. Mm. Ehe.
Basi alipoanza kubadilika nikaanza kuona tena naendelea kuinama, nainuka, naendelea kuinama. Nikahesabu kama mara 13 hivi za kuinama na kuinuka, nainama na kuinuka.
Mhm.
Akabadilika sasa sehemu zote, akawa nyoka mweupe mpaka uso.
Mpaka uso.
Tena sasa akawa nyoka mkubwa. Halafu hapa katikati ya kichwa alikuwa na kama mkanda umepita kwenye kichwa chake hivi.
Mm.
Ule mkanda ni urefu, ni upana wake ni kama vidole vitatu vya mtu.
Mm.
Yani ndio size ya ule mkanda.
Mhm.
Ila ule mkanda ni umetengenezwa kama wa nyoka nyoka vile vile kama yeye alivyo.
Mm.
Ila tu ulipokuwa unazunguka kale ka kichwa, hapa mbele ya kale ka kichwa kulikuwa na ishara ya nyoka kama vile Farao wa zamani.
Mm.
Vile vile hapa mbele kuna ka ishara ka nyoka.
Ehe.
Basi baada ya kubadilika, kwa kweli siku hiyo Mungu alinisaidia, sikuogopa.
Ukuogopa? Mhm.
Nikisema ni mimi ni mwongo, kwa sababu mimi nyoka kisha lingana na mkono naweza nikakimbia.
Mm. Mm.
Lakini akiwa chini ya mkono siwezi kukimbia.
Mm.
Sasa alikuwa mkubwa kiasi cha nguzo kama hiyo ya TANESCO.
Nguzo ile pale. Mbona ni kubwa sana.
Baada ya kuona hali hiyo sikuogopa.
Mm.
Ameshabadilika, amekuwa kote, amekuwa ni nyoka sasa.
Nyoka.
Aliachama. Alipoachama alikuwa na meno manne, juu mawili, chini mawili.
Mm. Yuko kitandani kashuka.
Kitandani bado amesimama, yuko kitandani, mtoto yuko hapo hapo.
Mtoto. Mungu wangu.
Halafu baada ya kuwa ameshabadilika sasa, amekuwa hivyo, akashuka sasa.
Mm. Mm.
Staili aliyoshuka nayo ni ajabu sana.
Mm.
Yaani hata ningekuwaje, ningekimbia siwezi kumwacha.
Mm.
Hata ungekuwa mkimbiaji gani, ni ngumu kumwacha.
Mm. Mm. Mm.
Mwepesi. Yaani mwepesi ajabu.
Alivyoteremka sha.
Alipoteremka kitandani, alivyokuwa anateremka.
Mm.
Mrefu, yule nyoka alikuwa mrefu mno.
Mhm.
Limejikunja kunja namna hii.
Kama nyoka.
Vile vile ni nyoka, lakini nyoka mweupe pe pe.
Mhm.
Macho yake ya yule nyoka alikuwa mekundu kama mtu, yani kama mekundu hasa mekundu. Basi akashuka chini sasa, akasogea upande wangu mimi mahali nilipolala, maana mimi nilikuwa nalala pembeni ya kitanda, yeye analala huku karibu na ukutani, mtoto analala katikati.
Mm. Mwisho ukutani. Mhm.
Sasa akatoka kule alikokuwa akaja huku nilipo sasa kitandani, yeye yuko chini, tunatazamana mimi na yeye sasa ana kwa ana na yule nyoka.
Na nyoka sasa. Mhm.
Baada ya kuona ameshuka amekuja kule nilipo mimi, huu mkono wa kuume niliukunja nikauweka kifuani, nikajisemea kwamba huyu nyoka
Mm. Mm.